GSM wapindua meza, wamuwekea mamilioni ya pesa Feisal Salum kubaki Yanga. Unaambiwa kwamba viongozi wa Yanga, mabosi wa Yanga wameungana kuhakikisha kwamba Feisal Salum anabaki Yanga, na taarifa zinasema kwamba mabosi wote wa Yanga wameungana kuweka mzigo wa maana kumbakiza Feisal Salum Yanga. GSM, Rostam, Yusuf Manji ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuhakikisha kwamba Feisal Salum anabaki ndani ya Yanga. Unaambiwa GSM wao wameendelea kuhakikisha kwamba wanafanya jitihada za kumbakiza Feisal Salum ndani ya Yanga, japokuwa kuna wakati mgumu, lakini mbaya zaidi ni kwa mabosi ambao wako nje ya Yanga, Rostam Azizi pamoja na Yusuf Manji, ambao inaelezwa kwamba chanzo cha ndani kutoka ndani ya Yanga kinaeleza kwamba wamewashauri uongozi wa GSM na uongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba Feisal Salum haondoki ndani ya Yanga, na wao wako tayari kuchanga mzigo wowote kuhakikisha kwamba wanambakiza Feisal Salum ndani ya Yanga, wakiamini kwamba kama Feisal Salum ataondoka ndani ya Yanga basi ni mianya mikubwa kwa wachezaji wengine wa Yanga kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo, wakiwemo wachezaji kama Khalid Aucho, lakini pia wachezaji wengine kama Dickson Job ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Jambo hilo linaweza likawa linaleta taswira mbaya ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya kuwabakiza wachezaji wa Yanga. Unaambiwa kwamba Yusuf Manji, Rostam Azizi ni moja kati ya vigogo ambao wamewahi kuwekeza ndani ya Yanga, lakini hawako tayari kuona Feisal Salum kwa sasa anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, jambo ambalo linaleta taswira ya kwamba Feisal Salum ni mchezaji mkubwa na mchezaji wa maana kwelikweli ndani ya Yanga. Feisal Salum mpaka sasa hivi msimu huu ameweza kufunga mabao 6 na kutoa asisti 2, jambo ambalo linaonyesha ni kwa kiasi gani Feisal ni mchezaji muhimu zaidi ndani ya Yanga, na pengo lake ni kubwa kweli kweli, na pengo lake linaonekana kushindwa kuzibika ndani ya Yanga. Hivyo mabosi wa Yanga wamechanganyikiwa. Mabosi wa Yanga simu zinaita kwa Feisal Salum lakini hazipokelewi. Mabosi wa Yanga wanahakikisha wanambakiza Feisal Salum. Wamechanganyikiwa, lakini wanataka kuweka pesa ya maana kuizidi ile ya Azam FC, na unaambiwa imeandaliwa milioni 400 na mshahara wa shilingi milioni 20 kuhakikisha kwamba Feisal Salum anabaki ndani ya Yanga. Feisal Salum ni mgodi unaotembea. Feisal Salum ni milionea mpya hapa mjini. Feisal Salum anawagonganisha mabosi wa nchi ya Tanzania kwa maana ya Yusuf Bakhresa, GSM, Yusuf Manji, lakini bila kumsahau Rostam Azizi. Ama kweli Feisal Salum amewaweza mabosi wa mpira hapa nchini. Vijana chezeni mpira, mpira una hela kweli kweli. Feisal Salum anawagonganisha vichwa vya mabosi wa mpira jijini Dar es Salaam.